Kuvunja vunja madhabahu ingine, na kama hata hauna, yani utaona tu kama roho yako iko safi na unakaribisha Sam. Kwa hivyo ninataka mkae maisha mazuri
Ndio naona tutatajirika kabisa, tununue hata magari, tujenge boma mzuri. Hey, nimefurahi sana.
Kabisa kabisa.
Nimefurahi sana. Nimekuja kwa mambo gani?
Kwanza sinaomba tu naweza nielezea jina yako tafadhali.
Sasa tuelezee. Hata hatukujui.
Ah, nitawaelezea msijali.
Jina tu.
Jina nitawaeleza sababu si nimekuja niko kwenu hapa. Na ni shida gani ambayo imetokezea hapa yenye mi naona kama mko na shida nini? Baridi imewakumba sana.
Kwa nini?
Shida ni mingi tu.
Huyu ni mtoto wako, si ndio?
Huyu ni mtoto wangu.
Naona mnafanana fanana kabisa. Mnafanana sana. Na mama, mbona huna furaha?
Niko sawa.
Uko sawa namna gani?
Niko sawa tu. Ni ile hali ya maisha.
Maisha imekupelekaje?
Maisha sio mzuri. Tuko tu.
Na hapa naona kama mmekuwa na wageni ama nini, naona huku nyuma. Ni kwani huko mmechimbua nini?
Naomba unaweza tuelezea tu uwe ni nani tafadhali.
Mi nitaelezea namna hivi. Mimi nimekuja kwa ajili ya yule kijana ambaye anaitwa Sam. Na Sam, sikiza kwanza. Kwani amewafanyaje ndio mnaenda? Sasa Sam, nataka Sam amenituma mimi na anataka atawale katika hili boma, apate utawala kwa hii boma.
Kwa nani?
Ni rafiki yako?
Kwa nani?
Sam alikuwa rafiki ya yule mzee.
Na wewe unajuaje maneno ya hii boma?
Mimi nitaeleza, mkuwe tu wapole. Kwa hivyo Sam anataka arudi aishi hapa.
Kwa nani?
Kwako.
Kwangu? Mimi?
Kwa mamangu kivipi?
Mimi?
Wewe.
Hey, usinifanye niruke.
Sam aishi kwa mamangu kivipi?
Usiruke. Usiruke.
Usiniharibu akili.
Kwani haumjui Sam?
Usiniharibu akili yangu.
Haumjui Sam?
Wacha kunijaribu.
Sam ni mwanaume muovu, ametutesa huyo mwanaume, hatutaki kusikia maneno ya Sam hapa.
Wacha kunijaribu.
Amewatesa namna gani? Sam ni mtu mzuri.
Mtu mzuri aje?
Usiniharibu akili.
Sam ndio atafanya hili boma lienuke kabisa.
Kwa njia gani? Kuliko mzee wangu?
Ehe. Ndio nilikuwa nataka uniambie.
Kwa hii boma, hii boma ni ya baba.
Sam ni kijana mdogo, very young, hata hajajua hata kuoga.
Na huyu mtu anajua aje maneno ya
Young hiyo.
Hey.
Sam?
Hiyo very young ndio atakulinda vizuri na hiyo young yake.
Wacha kunikosea heshima wewe mzee.
Na wewe Ati mimi nakosea heshima.
Usinikosee heshima tafadhali.
Caleb!
Tuheshimiane hata sikujui.
Wacha nikunywe maji ndio.
Na umetoa wapi hiyo maneno ya Sam? Hey.
Ma'am. Na chief amekuwa tu hapa na kwani alikuwa na time chief na Caleb waende?
Huyu anavaa- Ima, ebu waite. Ebu
Caleb.
Mimi Kinyambizi mwenyewe. Na mimi sishindwangi maneno. Mimi sitaki kubishaniwa. Na nimesema Sam anakuja hapa. Mama,
Nimemkubali, nitamzalia tu.
Mama, Sam anakuja hapa. Na Sam ndiye anataka akurithi. Anakutamani sana sana. Sasa kulingana na ujasiri wangu, mimi naitwa Mzee Kinyambizi. Katika shughuli zangu zote na mambo yangu ambayo nafanya katika bustani yangu na madhabahu yangu, ninaitwa Mzee Kinyambizi. Huwa natoa pumzi mbaya, lakini sasa siwezi kutoa pumzi mbaya sababu umeshanisikiza.
Nimekubali.
Sasa Nataka nikwambie hivi, Sam atalinda wewe na Sam atachukua majukumu ya hili boma. Hata zile shida zote zenye mnaona hati zimetendeka, Sam atakuja rekebisha.
Kuna uhakika?
Ni mimi ndio nimesema. Na Sam akishatenda hivyo, nyinyi wote mtakuwa mkinitumikia sasa, na mimi kazi zangu za kunyakua watoto nikitoa damu. Ninajulikana hivyo katika bustani yangu ya msitu. Sasa nimekuja kuwatoa katika hili boma, mtakuwa mkikuja tu kwa muda kidogo, lakini mtakuwa mkishughulikia kule bustani kwenye mimi nakaa. Na ninataka muwe mkinitafutia watoto size hii ndogo ndogo, ili tutoe kafara. Mama, angalia mimi vizuri, ndiposa muendelee na utakuwa na maisha mazuri sana, hata kufikiria yule bwana yako mwenye alipotea ama alikufa.
Kafara.
Tutamtoa, atarudi kuzimu, atakuwa mzimu wetu, atasaidiana kwa kutafuta watoto, nikifanya biashara yangu.
Maajabu hayo.
Ndio sababu nimekuja kwa wakati huu, sikuja jinsi ninavyokaa nikiwa kule bustani mwangu. Kama ningekuja hivyo mngenikimbia, lakini nilitaka tu kujibadilisha kidogo ili msiniogope. Lakini Sam, umekubali,
Nimekubali.
umekubali, mtakuwa mkitafuta watoto tukitoa fakara.
Hayo nao ni mazito.
Lazima itatendeka. Kitu ya kwanza, kuna kitu nitawapatia, mtakunywa damu, na hiyo damu kila mtu atakuwa akikunywa tu kidogo, sio kama hii. Utakuwa nakunywa tu kidogo, hiyo ya kujaza nguvu ya kufanya hii kazi ambayo nataka muwe ukinifanyia wewe na Sam wako. Sam nimekupatia sasa, hayo bwana yako akulinde. Mtoto wa kwanza mwenye mtakuwa mkizaa na yeye, mtazaa na yeye kutoka na Sam, mtatoa fakara,
Kafara.
mtakunywa damu,
Maajabu hayo.
tutapatia mizimu yetu isherekee.
Hayo ni maajabu. Kai.
Wanielewa? Na hivi karibuni Sam atakapokuja utakuwa mjamzito. Hiyo nimekutabiri na itatendeka, kwa ajili niko na ujuzi wa zaidi, na ninaweza nikatenda hiyo kwa wakati wowote. Niko na nguvu zangu za mizimu ambazo naweza kujazia.
Imenisangaza.
Shida zote zenye mnaona ati za mashamba, ati za nini, hizo zote zitaisha. Hakuna jambo lolote litakalotisha wewe.
Ukweli.
Na nauliza, naye mtoto mwenye alikuwa hapa ni mtoto wako?
Eh, ni msichana wangu.
Na ameenda wapi?
Si aliona sura yenye hajawahi ona?
Na nilisikia kama anaenda kuitana, wanaita kuna Mtu alienda kuitana ameniogopa.
Ameepa. Umeleta maneno yenye imemstua mpaka akaenda kuitana chief.
Imemshtua namna gani?
Juu huyo Sam hata hatumtaki. Tena akasikia ukitaja hiyo jina Sam ikamtofu.
Lakini watampenda kwa vile nishakaa katika hii nyumba hapa, watampenda, watapenda Sam na watakuunga mkono, na yule ambaye hata kuunga mkono atakuwa zuzu.
Wow.
Waelezee chief, hakuna lolote lenye anaenda kufanya na lifaulike. Hata labda utaona chief tena akirudi. Uko na swali mama?
Chifu lazima akuje ashughulike na maneno ya hii boma.
Sasa wewe unataka chief akuja kurithi?
Sitaki chifu anirithi, nataka akuje tu asuluhishe maneno ya hapa. Chifu akuje hata ashuhudie maneno yenye iko kwa hii boma, lakini sasa simtaki. Nimeona we ni mtu wa maana sana.
Chief akuja afanye nini? Na mimi sasa nishakuja.
We ndio nasikianga unaitwa Kinyambizi.
Ndio.
Kai. Kumbe we ni mtu Mzuri hivyo kweli, umenipamba.
Nilikwambia mimi kinyambizi.
We ni sweetheart. You are so handsome.
Hapana, sasa Sam,
Hata naweza kukuandalia chakula mzuri. Umenipamba sana.
Kweli.
Naona kama utainua hii boma.
Bas.
Nimefurahi sana kukuona.
Hapo ndio mimi nilikuwa nataka mzee Kinyambizi. Hapo hakuna popote ambapo nakanyagapo ambapo nishindwe kuelewana na hapo.
Nimeona ukweli. Enyewe hata jina yenye uliitwa, hiyo jina inakufaa.
Nitawafanya mkuwe na mali, nitawapatia kila kitu. Na hawa watoto mkiniletea tu, kwanza tukitoa tu fakara, alafu ukunywe damu, utakuwa na ujasiri na utakuwa na akili mingi kabisa. Hata wakati nitawatuma mwende mtafutie watoto, utakuwa tu ukienda kwa watoto, usijifanye ati sasa ati wewe uko serious.
Nakuwa na urafiki na wao, nacheka na wao,
Utakuwa tu ukicheka tu, ukicheka tu na wanakuja wanakufuata, unaendaga tu ukicheka na
si tutakuwa matajiri.
Matajiri wa ajabu. Sasa Sam, ukubali Sam. Sam ndio alikuwa lengo mimi, sababu Sam anatamani wewe kabisa.
Aki nimempenda huyo Sam. Ai, nimemtamani sana tena sana.
Sam anakupenda na anataka mfanye naye harusi.
Tutafanya. Ukweli?
Anataka mfanye naye harusi.
We!
Na anataka muwe mkitembea tu sijui, na akisikia tu umekubali. Ile furaha ambayo atakuwa nayo sijui itakuwa.
Hebu mpelekee hiyo ujumbe umwambie namtamani, hata nataka tu kumuona leo hii.
Sam kuna mahali yako, lakini bila shaka atakaporudi lazima apitie kwangu.
Umpeleke, umpatie hiyo ujumbe.
Atapitia bustani yangu, sababu kila mara lazima apitie bustani yangu aangalie ni nini kinachoendelea katika ile boma. Sababu Sam mwenyewe aliniambia roho yake inakutamani na wewe ulikuwa.
Alikuwa ananitamani na mbona hakuniambia?
Lakini Sasa ameona atumie mimi.
Oh.
Yeah, atumie mimi ndio kuvunja vunja. Kuvunja vunja madhabahu ingine, na kama hata hauna, yani utaona tu kama roho yako iko safi na unakaribisha Sam. Kwa hivyo ninataka mkae maisha mazuri.
Ndio naona tutatajirika kabisa, tununue hata magari, tujenge boma mzuri. Ai, nimefurahi sana.
Kabisa kabisa.
Nimefurahi sana mzee Kinyambizi.
Kwa hivyo mambo ya chief wachana nayo.
Hata nimesaa achana nayo. Tunaona hata unaweza mshinda.
Hawa watoto hao wako waelezee.
Watainuka, watainuliwa kwa ajili yako.
Na hata unaweza kupatiana yule mtoto ambao utaona anataka kusumbua sana, uniletee kwa madhabahu.
Oh.
Tumweke kwa madhabahu. Yaani sasa tufufie ile akili yake yenye imenoeka hiyo, arudi chini.
Arudi chini.
Arudi chini. Atakuwa zuzu tu hapo. Na sisi tukiendelea na mambo yenu. Ama unataka ufanye kazi yako kusumbuliwa?
Hapana. Hapana.
Haitakani ufanye kazi yako kusumbuliwa.
Nataka niwe na furaha, niwe nimetulia.
Na tena utanona Utanona.
Zaidi ya hapo.
Hey.
Sasa sijui mimi na wewe, sijui nani atakuwa boss, sababu sasa wewe utakuwa unaona kabisa sababu Uko na pesa, utashinda hata mimi tumbo yangu, unaona?
Niko na pesa. Ni ukweli.
Utanona kabisa, na tena utakuwa ukivaa kofia hivyo,
Nitavaa wig.
Utakuwa unavaa wigi ile ambayo
Mpaka macho nne.
Yesu, ulikuwa unaishi kwa maisha ingine mafukara, Na saa hii sasa tunalia ati oh, ati shamba, ati waliua nini.
ya kuhangaika, ya kustruggle.
Hiyo haina maana, hiyo tunaiweka kwa mizimu. Huyo bwana tunaweka kwa mizimu, atatusaidia kazi katika mizimu. Tutaenda kuamsha yeye na ndiye atatusaidia kwa kukamata hao watoto. Tukifanya nini? Fakara.
Kafara.
Na tunasanya hao watoto wote tukiweka kwa kontena, nasafirisha ng'ambo mbali sana, Huko kote.
Kai, huko kote.
Ndio kazi bado nafanya.
Ndio huko ndio kuna pesa, kuna madora.
Iko pesa mingi sana, Mabilioni, mabilioni,
Eh? Naona tu
mabilioni.
tukijenga magorofa.
Na sasa chenye nitatafutia kitu ya kwanza, wacha Sam atakapokuja utamwelezea, alafu anikujie aone kitu ingine.
Lakini si ulisema akifika kwanza lazima apitie kwako?
Lazima apitie kwangu, na akipitia kwangu mi sitamwambia jambo. Akikuja kwako wewe ndio utamwambia.
Nitamkimbilia ni muhag, ile furaha nitakuwa nayo.
Kwanza Kwanza atashangaa, Kumeendaje?
We? Atashangaa. Eh?
Lakini wakati vile utamhug atajua Kinyambizi mpaka amepitia hapa, sababu penye Kinyambizi amepitia hapa Hapa haribiki mpaka iingiane.
Lazima kuharibike jambo. Oh.
Lakini kama mtu anakataa mambo yangu, mimi nasambaratisha.
Kafara.
Kafara. Naona vile nimekaa, mimi nimekaa mtu mbaya kabisa, hakuna mtu mwenye anapingana na mimi, hakuna mwenye anabishana na mimi.
Enyewe hiyo jina inakufaa.
Sia inanifaa, ni yangu ya kazi.
Ni yako kuzaliwa. Oh.
Hilo jina la kazi kabisa tangu kitambo sana, lakini hata kuna wale ambao wananiwinda kwa kunikatiza hii mpango, kama akina Chisaka, wakina Dangulo, wakina Beka, wananiwinda ati nisifanye hii kazi, lakini nami ninawahepa na ninatumia njia zangu zote mpaka ninawashinda.
Hiyo ni kazi uko specialized.
Sababu wanataka ati wananihubiria ati neno la Mungu, wanakuja wananitupia ati wewe geuka, tokana na mambo
Ya giza.
Ya giza, tokana na mambo ya giza. Lakini saa zingine wananitupilia vitu zingine zinaniwashawasha, lakini mimi bado nimesimama tu msimamo wangu. Kama ningekuwa mtu mwepesi, ningekuwa nimeisha kabisa.
Ukweli. Ukweli.
Kwa hivyo, huo ni ujumbe ambao nimekuja kuletea, na sasa mimi naondoka.
Nimeamini.
Sasa wewe mwenyewe ukae ukifikiria.
Nimempenda Sam.
Sawa sawa.
Nimempenda Sam.
Sawa sawa. Haya, kwa heri, tuonane.
Tutaonana.